Tafuta na wewe jambo uliofanya, uombe hapa tutoke kwenye shida. Akasogea mbele naye akasema, ya Rabbi, unakumbuka kwamba mimi ni kijana baro baro, nimependeza, handsome boy, nilikuwa nina mali na pesa nyingi sana. Siku moja alinifata dada mmoja akaniambia, nina shida sana, nisaidie pesa kadhaa. Nikamwambia nitakupa pesa unayoitaka mara mbili. Kama anataka randi 100, nitakupa randi 200, kwa sharti ulale na mimi siku moja. Dada yule akakataa, akaondoka. Amezunguka kila sehemu, amekosa msaada, akarudi tena kwangu. Anaomba dua hapa, kaelekea kibla, anamwambia Allah, kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kazini wangu, mtoto wa ammi yangu, ammati yangu, khala yangu, khalati yangu, walikuwa wana udugu. Akasema, wewe ni ndugu yangu, mimi na wewe ni ndugu, muogope Allah, nisaidie, mimi ni ndugu yako, Muislamu mwenzako, nipe hiyo hela, acha mambo unaitaka hayafai. Akaniambia, unataka ngapi? Akamtajia anataka pesa kadhaa, kwa mfano nataka randi 100. Akamwambia sasa nitakupa mara 10 yake. Mwanzo alimwambia mara mbili, au sio? 100 mara mbili ni ngapi? Mara mia, randi 200. Sasa anamwambia nitakupa mara 10. Shilingi ngapi? 1000 nitakupa, lakini mimi nataka ile ile tu. Akamshawishi, kwani shida yako ni nini? Mara moja tu, part time, sio full time. Binti akakubali. Sikilizeni vijana, na mimi ni kijana na nawajua vizuri. Wakaingia kwenye chumba, jamaa anashangilia. Binti akamwambia funga mlango, akafunga. Akamwambia funga dirisha, akafunga. Shusha pazia, akashusha. Binti anamwambia naogopa bado, naona aibu, kuna mtu mmoja anatuona, naona aibu kuvua mbele yake nguo zangu. Funga mlango asituone huyo mtu. Akamwambia we binti, usinizingue, milango yote nimetia tena na kufuli nimeweka. Akamwambia umefunga milango yote na madirisha yote ili binadamu asituone. Mlango wa mbingu iko wazi, mfalme anatuona, ziba mlango ili tuweze kustarehe vizuri. Kijana yale maneno yalimpiga kama kapigwa shoti ya umeme, mwili mzima ganzi, jasho linamtoka. Kijana akaanza kuvuta picha. Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kama Allah anaona? Kijana ndugu zangu amevaa nguo pale pale, akampigia magoti, anamuomba msamaha. Akamwambia ninakuomba msamaha sana, nimekukosea sana, nakushukuru sana, umenifundisha kwa vitendo, umeniambia mlango mmoja umebaki. Wallahi hata ikiwa part time au full time ni starehe ya muda mfupi tu, lakini adhabu ya milele na milele. Akamwambia nakushukuru sana. Akampa pesa alizotaka. Alimwahidi mara 1000, au sio? Kampa mara zaidi ya 10,000. Akamwambia umeniongoa, umenikumbusha, umenizindua.
Iblisi alishanikalia katikati ya kichwa, matamanio yameshanipanda kichwani. Analia, anasema nisamehe. Binti anamwambia nimekusamehe. Anamwambia basi niombee kwa Allah, naogopa moto wa Allah, Allah niepushe na moto wa Jahannam. Binti akanyanyua akasema, ya Rabbi, kafanya jambo kubwa, tuko mimi na yeye wawili, na mimi ni binti, sina uwezo. Alikuwa na uwezo kunifanya anachotaka, kashafunga chumba, nimekutaja wewe, akakukumbuka, akakuogopa, ameniacha kwa ajili yako, na kuomba ya Rabbi muepushe na moto hapa duniani kabla ya akhera. Kijana yule alikuwa na uwezo wa kuchomea chuma, mafundi welding, si ndio mnawaita hivyo? Ana uwezo wa kuchomea, alafu anakamata kwa mkono wake akakata na haumii. Anaulizwa, vipi, mbona washika kwa mkono, we mchawi? Anasema sio uchawi, dua nimeombewa na binti mmoja, kaniombea duniani moto hautokugusa na akhera moto hautokugusa. Huu ndio ucha Mungu.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.